Kwa michezo minne.
Michezo minne.
Ya michezo minne amemshusha kwa pointi tofauti ya pointi moja. Simba wakiwa sawa kimchezo na Yanga amebaki na pointi zake zile zile 36, ambaye Yanga tunamtaja kwa sababu ndio anaongoza ligi.
Okay.
Lakini Azam akiwa Simba michezo ile ile minne.
Okay.
Kwa hiyo utaona bado resi ni ya kukusanya pointi kwa hizi timu ambazo zina viporo, wakati Azam tayari ameshakusanya cha kwake na amekikumbatia. Huwezi kusema moja kwa moja kwamba fulani atapata atampita fulani, mpaka apate ndio unaongeza zile pointi, kama ambavyo wengine walishaziongeza za leo na hazijapatikana.
Yeah. Inawezekana watani zao unazungumzia watani wa Simba ni Yanga. Mashabiki leo wanafurahia, lakini hawajui kitakachowakuta dhidi ya Namungo.
Haujui nini kitatokea kesho au kesho kutwa, kwa sababu hata wakati Simba wanaenda kucheza na Prison walikuwa wanaamini baada ya kushinda goli 6 kwenye mashindano ya CAF Champions League, Prison ni nani aweze kutusimamisha. Hayo ni maneno ya wapenzi, lakini na kwenye timu huwa ni mpango mwingine, na ile ni mechi nyingine ya tofauti. Unakutana na mpinzani tofauti ambaye mazingira yenu hayaendani, lakini tofauti na Tanzania Prison amekuwa ni mpinzani mgumu sana kwa Simba, hususan mechi inapochezwa nje ya Benjamin Mkapa.
Yeah. Kweli.
Na kinapokuwa ndani ya Benjamin Mkapa kidogo Prison amekuwa analeta upinzani, lakini anaweza kuleta upinzani mechi moja tatu zote zikapita akafungwa. Lakini inapokuwa nje, hata kama wanafungwa, basi ufungwaji wao sio ule ambao wakati mwingine unakuwa kuwafanya waonekane wanyonge. Na hata leo mpaka wanakwenda kucheza mchezo wa leo, ukiangalia mchezo wao wa mwisho walicheza Simba na Prison Mbeya, Simba alishinda goli 3, lakini ukiuangalia mchezo hauna uhalisia na yale matokeo ambayo yalipatikana, yani kuwa na tofauti ya magoli mawili kwenye mchezo.
Goli 3, yes.
Lakini Simba walitumia madaraja ya wachezaji wakamalizia zile nafasi ambazo zilipatikana na kuondoka na ushindi. Leo Prison wanaingia na utaratibu wao toka raundi hii imeanza baada ya ligi kutoka kwenye mapumziko, miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na performance nzuri. Ni kama unachukua timu ambazo zimekusanya pointi nyingi, huwezi kuikosa kwenye timu tano, kwa maana utaitoa Yanga, utaitoa Azam, utaitoa
Simba yenyewe.
Yeah.
Simba, Mashujaa labda na Coast.
Na Coastal, yes.
Ya, kwa hiyo na wao unawakuta wapo umo wana nini. Kwa leo wameingia kwenye mchezo, wametumia zile moment ambazo zimetokea na wamewaadhibu Simba. Wakawa wamewapa Simba mzigo sasa wa kuweza kurudi na kusawazisha, kwa sababu kama wasingetumia hizo nafasi chache ambazo wamezipata, tusingekuwa tunaona hichi ambacho tunakiona sasa hivi. Japo Simba baadaye walichukua game kabisa wakaimiliki, lakini Tanzania Prisons wanajulikana kwa namna yao ambavyo wamekuwa wakidefend. Ni timu ambayo wachezaji huwa wanajitoa mpaka tone la mwisho, ni utaratibu wao. Kuna nyakati mkienda kama Mbeya, kama mechi ya leo ungeweza kuona watu watatu wanne wameshonwa.
Sio mchezo.
Ya sio mchezo kucheza na Prison, ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo utaona mwalimu kuna kitu amefanya kwenye timu, timu ina spirit, timu ina umoja, kila mtu anaenjoy. Mwalimu, miongoni mwa kazi za walimu pia ni kubadilisha viwango vya wachezaji. Kitu hicho kwa mwalimu wa Prison amefanikiwa. Wachezaji karibu asilimia kubwa wamekuwa na viwango vizuri na kupelekea sasa timu nzima kuwa na flow ambayo mwalimu anaitaka. Kwa hiyo kwa leo unampa credit mwalimu wa Tanzania Prison kwa namna ambavyo Ahmad Ally, kwa namna ambavyo na benchi lake walisoma
Na Madiali.
Oh, yeah.
nini ambacho Simba wanacho, sisi kwa hiki tulicho nacho kipi tunaweza kukitumia kikaweza kuadhibu. Bahati nzuri leo anamkuta Mbangula ambaye sio leo, lakini kwenye hiki kipindi kifupi amekuwa na performance nzuri ya kimchezo.
Mechi 3 goli
Yeah.
Sio mchezo.
4. Mechi 3 goli 4 Samson Mbangula akiwafunga Tabora, Azam na leo Simba kaika goli 2. Wote performance kwa mzuri sana Samson Mbangula.
Kwa hiyo kuna nyakati ambazo wapenzi wa soka wakati wana hususan wa mashabiki wa hizi timu zetu, wakati wanazungumzia ama wakikosoa zaidi kwenye upande wa timu zao, wanapaswa kuangalia upande wa pili, namna ambavyo timu zinafanya homework, Lakini pia unaona jitihada, kwa mfano nimevutiwa sana kiwango cha ya tunasema namna ambavyo mwalimu wa Tanzania Prison Edgar Kibwana tulikuwa tunazungumza hapa.
Yeah.
Ahmad Ali, yes.
Maua yake nyakati hizi tangu ametua pale Prisons.
Of course, maua yake.
Achana masuala ya Simba, sijui mlinda mlango imekuwaje, Aishi Manula, sijui safu ya ulinzi, lakini Prisons wame wa expose Simba kutokana na namna ambavyo mwalimu amekuwa na mbinu nzuri sana na sio kwa mechi moja ama mbili.
Yeah.
Na ndicho ambacho tulikuwa tunakizungumza pia wakati tunaangalia mechi, wakati watu wengi wakisema Manula, Manula, Manula. Mimi nikasema Samson, Samson, Samson Mbangula.
Ndio manake.
Yaani wakati wengi Manula kachomesha nini na nini.
Manula vipi bwana?
Mimi nikasema no, na msifu pia mfungaji Samson Mbangula kwa maana ya umaliziaji wake na kuweza kufunga goli katika mazingira ambayo wanasema mpira ni mchezo wa makosa.
Mbangula, Yes.
Yeah.
Lakini sio watu wote ambao kosa likifanyika anaweza kuwa na usahihi
Anaweza
True.
wa kulitumia hilo kosa na kukuadhibu.
kulitumia na kukuadhibu, yeah, na kukuadhibu.
Mbangula kaona hiyo loophole ya kosa ambalo limetokea akaweza kumfunga Aishi Manula.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanasema Manula kawachomesha, lakini nasema hapana, unachosema wewe tuangalie upande wa pili, umaliziaji wa Mbangula katika mazingira ambayo alikuwepo na kuwapa Prisons goli la
Oh yeah.
Labda unaweza ukasema goli la kwanza ni hofu tu ya goalkeeper, mahesabu.
kwanza lile.
Kwa sababu unajua mpira ni mchezo ambao nukta inapogonga unatakiwa umeshafanya maamuzi. Kama hujafanya au utakayoyafanya itakuwa sio sahihi.
Hapo unamzungumzia Aishi Manula.
Yeah. Kwa hiyo yani kama yeye mahesabu yake ni kwamba Mbangula bado ataendelea kukokota mpira ukiwa karibu yake. Kwa hiyo alishafanya maamuzi kwamba mimi na stick hapa nasimama. Mbangula kwa bahati mbaya viwanja vyetu kaugonga mrefu. Kwa hiyo unataka sasa kuanza kuondoka, tayari ameshachanganya na mpira na ukimbizi. Goli la pili unaona unamsifia Mbangula namna ambavyo amepokea mpira, namna ambavyo utulivu amekuwa nao, alikuwepo mbele Kennedy Juma amemtisha kama anapiga akaondoka, kajaribu kupiga goli lile ambalo tumekuwa tukiona tu yakifungwa kwenye michuano ya Ulaya
Utulivu.
Oh yeah.
kwamba engo ni ndogo, lakini mtu anaamua basi ngoja nipitishe katikati ya miguu ya goalkeeper, ambao ndio engo pekee ambayo goalkeeper lazima atachelewa kufunga hiyo engo, kwa sababu akisimama hawezi kusimama amefunga miguu kama askari yuko kwenye mguu sawa. Anasimama ili apate balance lazima awe ametanua miguu. Sasa sekunde zile nukta za mpira umepigwa na yeye kuja kufunga miguu, anakuwa tayari ameshachelewa. Kwa hiyo kwa siku ya leo nyota wa mchezo ambaye utampa credit zote, alibeba mipango ya timu ni Mbangula ambaye leo alimalizia zile moment ambazo zilitengenezwa na timu.
Kabisa bwana. Kwa upande wa Azam, story imeendelea ni kuwa kwa Faisal, Feitoto.
Yeah.
Ameendelea ku make headlines. Anafunga bao lake la 12 Edgar Kibwana.
Yupo katika fomu ya maisha yake katika career yake ya kucheza mpira. Sidhani, sina kumbukumbu ya ni wakati gani Fei alikuwa katika fomu kwa kuangalia numbers kama wakati huu ambao yupo Azam, kwamba anahusika katika magoli 17 moja kwa moja ya klabu ya Azam, kwamba magoli 12 amefunga, magoli 5, sorry, assist 5 katika ligi kuu.
Yeah. Yeah.
Huyu kati ya wachezaji ambao amekuwa msaada kwa Azam, ukiacha performance ya timu kwa ujumla wake, amekuwa mmoja kati ya wachezaji ambao headline ni ya kwake. Basi tu kwa sababu nyakati hizi kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea, na hasa kwa hizi klabu kubwa ambazo zinaonekana zenyewe ndo zipo katika title race
Sure.
Yeah.
ya ubingwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa Faisal ameonyesha thamani yake kama mchezaji ghali Tanzania kwenye kikosi cha Azam kwamba analipa kwa vitendo
Kwenye kikosi cha Azam.
Sure.
ndani ya uwanja. Amekuwa katika form nzuri sana.
Tumpongeze.
Yeah, na kama mchezaji ni nyakati nzuri sana.
Of course.